Dodoma ni makao makuu ya Tanzania na Dodoma ni katikati ya Tanzania. Hivyo watu wengi wamekimbilia Dodoma kuja kufanya uwekezaji. Leo tupo hapa katika duka moja kubwa la mwekezaji mkubwa kabisa. Yeye ameamua kuwekeza katika mavazi fulani hivi na duka hili linaitwa Stara Collection. Tumezungumza naye kuhusiana na uwekezaji huu ambao yeye amewekeza hapa, na hapa anaeleza vile vitu ambavyo vinapatikana katika duka hili la Stara Collection. Huyu hapa.
Nia na madhumuni ya kufungua hili duka, kwanza nitake kuwatambulisha rasmi. Hili duka liko tofauti kidogo, kama mnavyoona mazingira yake, mandhari yake iko tofauti tofauti na maduka mengine tuliyokuwa tumeyazoea. Na sisi ni Waislamu, lakini pia Waislamu wanawakaribisha Wakristu kujistiri zaidi, na sisi tumeleta bidhaa tofauti tofauti kutoka Dubai za kuweza kujistiri. Kwa hiyo kwa namna hiyo ninaomba si Waislamu tu wanaoweza kuvaa mavazi haya, lakini sote tunapendeza tukijistiri. Na maeneo kama haya ni mazuri sana, Waislamu wako wengi na Wakristo wako wengi. Tunawakaribisha sana katika duka letu hili la Stara Collection ambalo leo litazinduliwa rasmi na mgeni wetu Jacqueline Kainja, mbunge wa viti maalum kutoka Tabora. Karibu Mheshimiwa Jacqueline, ni rafiki yangu kipenzi sana. Yeye amekuwa akinilea tangia muda mrefu sana. Kwa hiyo naweza kumuita dada, naweza kumuita mama. Na leo hakunitupa. Nimemuita tu simu moja tukaitika. Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Leo tutazindua rasmi na sote tunataka tushop hapa na Stara Collection. Tukimaliza tabaruku inatuangalia hapa machoni kwetu na tutapata tabaruku kidogo.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Kainja Andrew, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora, lakini ni mwenyeji wa Dodoma, ninayeishi Dodoma. Nashukuru kwa fursa hii Bi Zuena na kunipa fursa hii na heshima hii kwa jioni ya leo, lakini vile vile ndugu waalikwa, wageni wote ambao ni ndugu jamaa na marafiki wa karibu sana na Zuena, karibuni. Na kama ambavyo amesema anafungua duka lake la Stara Collection. Mimi nikupongeze kwa hatua nzuri na kubwa ambao umefanya. Nimezoea kuona Zuku Media, lakini ni stage kubwa ambao umefanya kama mwanamke binti ambaye una inspire watu wengine, vijana ambao hata mimi ni pamoja ni mwanasiasa, lakini unanifanya niweze kuona nafasi nyingine katika biashara.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo zuri, si kama tumekuja kukuunga tu, ila na sisi tunajua miongoni mwetu hapa tumekuja kujifunza.
Sawa sawa. Sawa.
Baadaye na sisi tutafungua. Karibuni wote Stara Collection, tuweze kupata mavazi mazuri ya kujistiri kwa wanawake na kina baba, kama ambavyo wamesema mmiliki kwamba sio kwa ajili ya Waislamu tu, lakini mpaka Wakristo.
Ndio.
Na kweli huwa tunaona Wakristo wengi wana tunaita dash dash nini nyingine ile jina abaya na hijabu na mitandio.
Madashidashi, abaya, yeah, wanavaa.
Kwa karibuni sana, duka ni la kisasa. Binafsi natamani nigeuke kuliangalia na kulishangaa vizuri, lakini ni kwa sababu mbele kuna wageni waalikwa na kamera ziko nyingi, sitaona mgeni rasmi ambavyo anashangaa duka zuri. Karibuni sana, mimi nikupongeze sana, hongera sana. Kama ambavyo umesema, umeambia wageni waalikwa, wewe ni rafiki yangu, tunafahamiana nikiwa bado sijawa kiongozi, yani nikiwa Uhindini hapo, hata Uhindini haijawa namna hii.
Kabisa.
Namuona Mama Mchina pale, namuona Mariam, wengi tunafahamiana kwa sababu mimi ni mkazi wa Dodoma, ninaishi Dodoma kwa miaka 13, lakini nafanya siasa zangu nyumbani kwetu nilikotokea. Asanteni sana.
Vitu ambavyo tumevizingatia katika duka letu, sana sana tunadili na nguo za kujistiri. Nikisema nguo za kujistiri, wale ambao tumezoea nguo za stara, na ndio maana tukaliita Stara Collection. Hii Stara Collection si tu kwa wakina mama bali na wanaume pia. Kwa sababu duka letu kama ulivyoona hapo mwanzo tunadili na viatu, tunauza kanzu za watoto, kanzu za watu wazima, na pia tunauza abaya, handbag, mitandio. Hivi vyote ni vitu vya kujistiri, na tukisema kujistiri si kwa wale Waislamu tu, lakini na wale Wakristo pia. Siku hizi tunajistiri na tunapenda kuvaa mavazi ya kujistiri kwa wote Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo hili duka wasije wakasema ni la Kiislamu tu peke yake, hapana.
Na la Wakristo pia mnakaribishwa kwa sababu tuko nao, hao ni wenzetu na wanatusapoti mara nyingi sana. Na kama nilivyosema, nyote hili duka ni la Wakristo na Waislamu.
Okay. Nini hasa ambacho ulikizingatia mpaka ukaamua kuja kufanya uwekezaji?
Kwa kweli Dodoma nimezunguka sana, especially sisi Waislamu, ukija katika mambo ya abaya kuna quality, kuna testi. Mimi binafsi huwa napenda testi nzuri, quality nzuri. Nilikuwa nikifanya ordering online na sana sana abaya zangu zilikuwa zinatoka Dubai ama Oman. Lakini sasa unaweza ukaletewa kitu kioda. Madhara ya kuoda online, watu wengi nyinyi naona mlishakutana nazo. Unaweza ukaona quality nzuri kwenye online, lakini sio kitu ambacho ulikuwa unakitegemea ukakipokea. Kwa kweli hili lilikuwa likiniumiza sana, na kwa sababu mimi ninapenda vitu vya quality, especially quality katika abaya ninayovaa iwe na quality. Na mimi katika hili nimelizingatia sana, na nimeshatembea maduka mengi sana hapa Dodoma, nikasema hapana, I have to bring something new, something good for the client. Na that's why I come up with this idea. Na hapa huu mtaa wetu wa Uhindini tuko Waislamu wengi, pia Wakristo ni wengi, na mtaa ni ambao unafikika kwa urahisi. Tuko tu just opposite na Dodoma City Mall. Ukipita hapa basi utakuta duka letu linatazamana na Dodoma City Mall ambalo linaitwa Stara Collection. Hapo utakuwa umefika na kuhakikishia wewe mteja wetu, ukishop na sisi hutojutia. Tuna handbag nzuri nzuri nzuri, sio handbag umebeba one month imeshaanza kuparara. Hapana, tunakuhakikishia it's a guarantee, tunakupa ukinunua handbag kwetu, abaya kwetu, huwezi kukuta inanyonyoka, inatoka uzi, hapana. Yeah. Hivyo vyote tumevizingatia.
Okay, sawa.
Tumeisha fungua page yetu inaitwa Stara Collection. Kwa hiyo wale ambao wanaendelea kutufuatilia, tutakuwa tuna post nguo mpya, tutakuwa tuna post abaya mpya, kanzu mpya, kila kitu ambacho tunauza tutakuwa tuna post. Kwa wale wengine ambao wanahitaji kushop na sisi hata online, sisi ni waaminifu, sisi Waislamu tunafanya kazi kulingana na kile ambacho mteja anachokihitaji. Tutakupa quality na hutojutia, sio kama wale wengine wanaoleta vitu feki. Sisi hapa Stara Collection tunamaanisha good quality. Utapata good quality kutoka Stara Collection only in Dodoma. Na kwa wale watu wote wa mikoani ambao watahitaji kufanya shopping na sisi, basi tutaweza kuwatumia kwa kuzingatia quality na kuzingatia kile mteja anachotaka.